Mfano ndugu yangu Masud Mambo amesema yeye anauza matunda. Yaani leo nikisikia kwa mfano Masud Mambo amemwezesha mjumbe kufika Dar es Salaam, lazima nijiulize, yaani Masud Mambo ametumia njia gani kumfikisha huyo mjumbe Dar es Salaam?
Lakini amekueleza anauza matunda. Amekueleza anauza matunda.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa BAVICHA ni watu 521.
Wewe uamini katika biashara yake ya matunda?
Nasema hivi, wajumbe wa mkutano mkuu ni 521 kwenye wa BAVICHA.
Tuje kwenye hoja ya msingi.
Anahitaji matunda mangapi kumfikisha mtu anayetoka Tarime?
Huenda anapeleka hata matunda nje ya nchi. Masud.
Mheshimiwa Demba.
Masud. Katika ngazi zote, katika ngazi ya taifa, kwa vijana, lakini vile vile kwa wenye viti. Ukitazama unahisi kuna mahala mchakato huu haujaenda sawa?
Ya, ni sahihi kabisa.
Wapi?
Ukimsikiliza makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, unamwona kabisa anasema hakuwa na mpango wa kugombea mwenyekiti wa chama. Lakini alifanya maamuzi hayo, pengine alikuwa anaamini ana sifa za kuwa mwenyekiti wa chama kwa sasa, lakini hakutaka kuwa mwenyekiti wa chama. Anasema sababu za yeye kuamua kutaka mwenyekiti wa chama ni pale alipoona anaundiwa zengwe la kutaka kushughulikiwa hata kwenye makamu mwenyekiti. Kwa akafanya maamuzi hayo kujitetea. Sasa mambo kama haya kwenye chama kilichobeba maono na hatima ya Watanzania sio mambo mazuri.
Na unahisi waunda zengwe ndani ya chama ni watu gani?
Kasema mwenyewe makamu mwenyekiti, mimi sio msemaji wao, lakini nakwambia kinachoendelea kwamba yeye kasema nilikuwa nataka kugombea makamu mwenyekiti wa chama, lakini kilichotokea huyu amekuja kutaka kugombea nafasi yangu ya makamu mwenyekiti, na nikaona sio nia njema ya kwamba tunataka kujenga chama, ni mtu kuja kunishughulikia kwenye nafasi ambayo nilikuwa nataka kugombea. Kwa hiyo ni lazima kama chama maamuzi yoyote tunayoyafanya, iwe ya kutaka fulani asiwe kwenye nafasi fulani, yawe ni matokeo ya kutaka kukifanya Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania.
Unaenda kuwa sasa mwenyekiti wa BAVICHA, utafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba katika chaguzi zitakazokuja chama akitopitia katika nyakati mbaya za aina hizo kama ambavyo imepitia kwa wakati huu?
Cha kwanza ni mabadiliko ya katiba ya chama chetu. Kuna kitu kinaitwa ukomo wa madaraka. Ukomo wa madaraka ni principle, ni kanuni iliyowekwa kuhakikisha tunakuwa na uchaguzi huru na haki. Tunao watu kwenye chama chetu, kwa mfano, hakuna ukomo kwenye viti maalum. Msingi mkubwa wa chaguzi za chama chetu, mimi nimeshiriki chaguzi kadhaa. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukashangaa yuko mgombea miongoni mwetu labda ameshatuma labda nauli kwa wajumbe kuja kwenye mkutano. Yaani chama hakijui mjumbe anafikaje kwenye mkutano mkuu wa chama kuja kuwachagua viongozi wa BAVICHA. Sasa natolea tu mfano. Kwa mfano ndugu yangu Masud Mambo amesema yeye anauza matunda. Yaani leo nikisikia kwa mfano Masud Mambo amemwezesha mjumbe kufika Dar es Salaam, lazima nijiulize, yaani Masud Mambo ametumia njia gani kumfikisha huyo mjumbe Dar es Salaam?
Lakini amekueleza anauza matunda. Amekueleza anauza matunda.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa BAVICHA ni watu 521.
Wewe uamini katika biashara yake ya matunda?
Nasema hivi, wajumbe wa mkutano mkuu ni 521 kwenye wa BAVICHA.
Tuje kwenye hoja ya msingi.
Anahitaji matunda mangapi kumfikisha mtu anayetoka Tarime?
Huenda anapeleka hata matunda nje ya nchi. Masud.
Mheshimiwa Demba.
Masud. Wewe matunda.
Na tunaibaka sana demokrasia kwa kusema kwamba ukishaweka wewe nia ya kugombea nafasi fulani, akija mtu mwingine unajitetea kwamba unashughulikiwa. Nimetoa mfano, mimi ndio mtu wa kwanza miongoni mwa watu wetu wa Mbeya niliyetia nia nafasi ya kugombea wenyekiti wa kwanza, lakini alijitokeza Mheshimiwa Deo, akajitokeza Shija na wengineo. Kwani mimi nimesema kwamba ninashughulikiwa? Kwa sababu ni haki ya kidemokrasia kila mtu kwenye chama hiki. Una haki hata hapo ulipo ya kugombea makamu mwenyekiti wa chama taifa kama katiba inakuruhusu gombea. Lakini swala la mtu kusema kwamba anashughulikiwa eti kisa tu kwamba kuna watu wameletwa au kuna mtu amejitokeza mwingine kwenye nafasi hiyo, sio swala la kuongea kama kiongozi ambaye umebeba maono na picha ya baraza hili ambalo linahitaji mabadiliko ya hali ya juu. Na kusikiliza. Okay, yeah. Then again, mimi kitu pekee ambacho naweza nikasema kunako habari za kushughulikiwa ni kwamba sisi kama vijana tuna kila sababu moja ya kujua kanuni na taratibu ambazo zinaendesha taasisi yetu. Kama tunahisi at this point Imefikia hatua ambayo kuna haja ya kubadilika kwa baadhi ya kanuni zetu. Tunakaa chini tunafanya maamuzi.
Na vipi msimamo wako kuhusu ukomo wa uongozi hususan katika nafasi ya mwenyekiti?
At this point ambacho naweza nikizungumza ni kwamba tuna kila sababu kama taasisi kufuata na kutii sheria ya kanuni zilizopo. Lakini nimesema sisi kama viongozi watarajiwa, kwa pointi hii tuliyopo, tuna kila sababu kwanza ya kutii na kufuata kanuni zilizopo za kiuchaguzi za hivi sasa.
Kwamba
Tuna katiba na tuna miongozo ya baraza na kila baraza na chama kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sasa tutafuata hivi. Lakini kama tunahitaji kufanya mabadiliko, it's okay, muda umefika, we can do this, lakini sio kwa mawazo ya mtu mmoja. Tutakaa chini, kwa mfano baraza la vijana, tuna uongozi kwa ngazi za majimbo, mikoa, kanda. Tutakaa chini tujadiliane, baraza tunahitaji nini kibadilike kwenye mwongozo wetu wa baraza. Tukikubaliana, then tunapeleka mapendekezo, tunafanya mabadiliko. Lakini at this point tutafuata kilichopo humu, kwa sababu huu ndio mwongozo na msimamo wa chama chetu.
Na unahisi nini ya kwamba kwa sasa Bavicha na wanachadema kwa ujumla wanahitaji mabadiliko katika katiba, hususan katika swala la ukomo wa uongozi, hususan katika nafasi ya mwenyekiti?
Chama chetu kimetokea kwenye transition mbalimbali. Waliopita nyuma walipita kwa nafasi zao. Kuna point ilifika mpaka chama kilimuunga mkono mgombea wa maeneo mengine kutokana tu na uhaba wa personnel kwenye chama chetu. Kama imefika point ambayo tuna vijana wengi, tuna watu wengi, tuna watu wakubwa wanza kwa chama chetu. It's okay. Tunakaa, tunakubaliana, tunabadilisha katiba kwamba at this point tunahitaji kuwa na katiba ambayo itaruhusu mwenyekiti wa chama taifa aongoze kwa muda fulani. Ni makubaliano na ni matakwa ya katiba kama tukikubaliana sisi, lakini sio kipindi hichi tuseme kwamba tunataka hivi. No, tutafuata katiba whether you like or not. Hii ni taasisi, tutafuata katiba zilizopo. Lakini kama vijana tunahitaji mabadiliko, lazima tukae chini, tukubaliane bana, what should be done.
Na
Tutakusanya.
wewe binafsi sasa, kwa kifupi, unaunga swala la kuwepo kwa ukomo wa madaraka? Jibu liwe ndio au hapana kwa wakati huu.
Hicho ni moja kati ya reforms ambazo binafsi mimi natamani zikatokea kwenye chama chetu. Ni moja kati ya reforms ambazo natamani zikafanyike kwenye chama chetu. Mimi ni kiongozi wa vijana mtarajiwa, lazima niwe na vision kuona kwamba ni maeneo gani ambayo demand ya chini inatuambia inahitaji. Kwa mfano,
Ungependa pengine pawepo na miaka mingapi mingapi katika nafasi mwenyekiti?
hapana, hilo sio matakwa yangu mimi.
Lakini wewe kama mwanachama
Mimi kama kiongozi wa vijana, kazi yangu kubwa ni kuunganisha watu, kukusanya mawazo yao na kuyafanyia kazi. Kwa sababu mimi siendi kuongoza baraza kwa nini ninachokitaka, na kwenda kuongoza baraza kwa kipi ambacho viongozi wangu ninaoongoza wanakihitaji. Kwa maana
Kuna maneno mengi sasa ya kwamba mwenyekiti wa sasa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe amekaa madarakani kwa muda mrefu, hivyo wengi baadhi wanaona ya kwamba angepumzika sasa ili awepo mtu mwingine aongoze Chadema.
yes, that's very good and very nice, kwa sababu hatuwezi kupinga matakwa ya wengi. It's okay kama tumekubaliana.
Na wewe unaungana na walio wengi hao.
Listen, kama ni maneno ya walio wengi na wako tayari kufanya hivyo, tunakubaliana nao, kwa sababu chama chetu sisi kinaendeshwa kwa wengi wanataka nini. Falsafa yetu sisi ni nguvu ya umma. Kama tutakubaliana ya kwamba tunahitaji kuweka ukomo wa madaraka, then tutafanya hivyo, hakuna shaka lolote, lakini tu tutumie taratibu za kisheria na miongozo yetu kuweza kufanya mchakato huo wa kupata.
Unaungana na hao walio wengi ya kwamba sasa mwenyekiti wa sasa amekaa madarakani muda mrefu na hivyo angepumzika ili apatikane mwenyekiti mwingine.
Listen, kama taasisi hatuendi hivyo. Ili taasisi ya ukombozi, taasisi ambayo kumbuka, wakati unawaza kumpiga maneno mwenyekiti au makamu mwenyekiti au katibu mkuu, kuna watu ambao wamekaa kazi yao ni kuchochea ajenda kuhusu katibu mkuu, kuchochea ajenda kuhusu makamu mwenyekiti, zinapikwa sehemu. Lazima tuwe smart vijana ambao ni sisi pekee ambao tunaweza kutoa determination ya baraza.
Na ndani ya chama unaamini ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaongoza Chadema vizuri kuliko mwenyekiti wa sasa?
Listen up. Kuna namna nyingi kila mtu anaweza kufanya kwa nafasi yake. Amepita, mfano nafasi yetu kapita Pambao, alichokifanya ndio uwezo wake ulikuwa ule. Sisi tunaomba ridhaa leo kwa sababu tunaamini kwamba katika nafasi zetu pia tutafanya
Unaamini yupo mwingine ambaye anaweza akafanya vizuri kuliko mwenyekiti wa sasa? Jibu liwe ndio au hapana.
demokrasia. No, in politics hatuna majibu hivyo. Hatupigi kura hapa za kumchagua mgombea, so no. Hapa tuna discuss kuhusu siasa. Majibu ya ndio na hapana itakuwa sio sehemu rafiki sana. Lakini kitu pekee ambacho nitakwambia ni kwamba kama kuna haja ya kuwepo mtu mwingine, watu wakiamua, tuko tayari kufanya hivyo.
Na wewe unaonaje, kuna haja hiyo
Binafsi mimi what I can say ni kwamba nitakuwa tayari kuungana na mawazo ya wengi. That's all.
ambayo unahisi wanafikiria? Asante sana. Nije kwako Shija.
Msimamo wako ni upi ndugu kuhusu swala la ukomo wa uongozi ndani ya chama hususan katika nafasi ya mwenyekiti?
Zilipoanza habari za aongezwe miaka mingine au iwe 7-7 au mpaka milele Mheshimiwa Magufuli, mimi ni miongoni mwa watu ambao tulijitokeza hadharani kusema hapana. Sisi kama vijana ni lazima tupiganie demokrasia, haki na uhuru wa taifa letu. Mimi ninaamini ukomo wa madaraka kwa uongozi wote ule au kwenye taasisi yote ule ile ni muhimu sana. Kwa mimi naamini hivi, Chadema inahitaji kuwa na ukomo wa madaraka kwenye taasisi yetu ili tupate viongozi wengine wa kuiongoza taasisi yetu.
Na huu ukomo unauona kwa wakati huu ambapo una msapoti Tundu Lissu ama uliona umuhimu wake hata kabla ya Tundu Lissu?
Ndio.
Uliona umuhimu wake?
Ndio.
Jitihada gani ulizofanya katika kutekeleza hilo?
Nimetumia jitihada nyingi of course, lakini ninaweza nikasema tu ya mwishoni kabisa. Ulipoanza utaratibu wa mwenyekiti tumchukulie fomu iwe hivi au vile, mimi nimesema ni mbunge wa Bunge la Wananchi. Nilizungumza pale ambapo kuna viongozi wa kamati kuu, mwenyekiti yuko pale, nikasema mwenyekiti, wanaokuambia ugombee tena wanakudanganya. Mimi huwa sipendi kuzunguka zunguka kitu ambacho ni cha kweli, na hiyo ndio huruka yangu. Mwenyekiti, wanakudanganya. Kwa kazi kubwa ulioifanya kwenye chama chetu, unastahili kuachia wadogo zako wakusaidie. Bahati nzuri katiba yetu inakuruhusu wewe kuwa mshauri, ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na umejenga watu wengi sana kwenye taasisi yetu kuwa viongozi wazuri, nadhani waachie, wasaidie, waongoze, uwashauri. Nilizungumza hivyo hadharani. Kwa hiyo mimi ninaamini katika ukomo wa madaraka, na hapa au kelele za leo kwenye chama chetu zimetokana hii changamoto. Ni lazima tutengeneze utaratibu wa kuwa na ukomo wa uongozi kwenye chama chetu.
Kabla ya vuguvugu hili la Tundu Lissu, watu wa Chadema kwa mara kadhaa wakati Mbowe alipokuwa watu wakisema ya kwamba amekaa madarakani kwa muda mrefu, wakasema kwamba CCM ameshabadilisha, na nadhani wewe ni mtumiaji wa Twitter ulikuwa ukiona wakiweka Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, Samia, lakini kwa chini ikawa ni picha Mbowe, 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 Mbowe. Bila shaka uliona hilo. Watu wa Chadema walipokuwa wakiulizwa mara kadhaa walikuwa wakijibu ya kuwa Mheshimiwa Mbowe akai pale mwenyewe, wala hajiweki mwenyewe, bali anachaguliwa. Je, kwa sasa ndo mnaona kwamba apaswi tena kuchaguliwa kwa sababu sasa Tundu Lissu anataka nafasi hii?
Kila majira na wakati wake.
Kwa wakati ule au kwa majira yake?
Nataka nikujibu vizuri hapo. Jiulize hivi, Cecily Mwambe amekuwa mbunge kupitia Chadema 2015 baada ya kukatwa CCM. Lakini 2019, miaka minne tu, akaona anafaa kuwa mwenyekiti wa Chadema. Wakati huo tunapitia kwenye changamoto ngumu sana ya utawala wa Rais Magufuli. Katika mazingira hayo unaona kabisa kwamba mwenyekiti bado tunamuona anastahili kuendelea kuwa mwenyekiti kwa uhai na mustakabali wa taifa letu au chama chetu. Kwa hiyo mimi nadhani wakati huo kuna watu wengi waliojitokeza ambao wapiga kura walikuwa na mashaka juu yao. Ni wapiga kura, tunazungumzia habari ya wapiga kura. Wapiga kura ni wajumbe wa mkutano mkuu. Walikuwa na mashaka juu yao, na ndio maana hawakuona kwamba wanafaa wanatosha kukiongoza chama chetu. Lakini kwa sasa tuna wagombea ambao wapiga kura au wajumbe wa mkutano mkuu wanaona kabisa hawana mashaka juu ya namna walivyo waadilifu kwenye chama chetu na misimamo yao namna kusonga mbele. Kwa sababu
Umesema ya kwamba Mwambe hakuchaguliwa kwa wakati huo kwa sababu mliona ya kwamba kulingana na uwepo wa Magufuli na alivyokuwa akiendesha nchi kama ambavyo umesema, mliona kwamba mtu pekee aliyekuwa anafaa alikuwa ni Mheshimiwa Mbowe, si ndio?
Makamu mwenyekiti kwa sasa Tundu Lissu mara kadhaa tumemsikia akisema ya kwamba hakuna utofauti kati ya Rais Samia na Rais Magufuli, na akasema utofauti pekee ni jinsia, ya kwamba Mheshimiwa Rais ni mwanamke na hayati John Magufuli alikuwa ni mwanamume. Sasa huoni kwa muktadha huo, huoni kwamba kwa wakati huu kama ulivyokuwa wakati wa Mwambe, pia Mbowe anahitajika kwa wakati huu, kwa sababu mgombea Tundu Lissu amesema hakuna utofauti kati ya Rais Magufuli na Rais Samia?
Chama chetu kiliingia kwenye majaribu ya kumwamini Mheshimiwa Rais kwamba anatamani kuleta mabadiliko kwenye nchi. Akaja na 4R na kikaingia. Of course kulikuwa na changamoto kubwa, na hiyo changamoto ndio imesababisha matatizo yote haya. Sasa Rais Samia hajaonyesha utofauti wote na Magufuli, kwa sababu jiulize, rais wa nchi anasema kwamba katiba ni kijitabu tu. Maana yake anaweza akakisoma au akaacha kukisoma, anaweza akakifata au akaacha kukifata. Kwa hiyo mimi naona utofauti wa Rais Samia na Magufuli ni kuungana na kauli ya Mheshimiwa Lissu.
Asante.